Ati Wakenya mnaweza fungwa, kwani sisi ni Watanzania? Tufungwe na nani? Tulisema kama ni kufungwa labda na ICC court, tupelekwe jela na tufungwe na mahakama peke yake. Hii Burundi ni ile sisi hatukuwa na show off, but shida ni Ryan Ogama anapenda hiyo nyago, anapenda hiyo neti. Alafu makosa hatukuwa tuna mean business. Tukivaa jezi ya red tunamaanishanga damu. Yaani tuna mean business kwa chat, kwa chinja chinja. Lakini tulikuwa tumevaa green, yani ni kutunza mazingira. Tumebeba Burundi kama mazingira, ndio maana tumepiga ile jezi ya green. Tumewatunza tunza na tukaweza kuwapiga hiyo kudingli tu. Kudingli tu. Tulisema sisi kufungwa labda na mahakama. Kufungwa labda na mahakama na tupelekwe jela. Anyways, Harambee Stars imepiga mtu pale Bujumbura bwana wewe.
Hey, Wagwena, Wagwena. Umesikia Brian Ogam ashafunga?
Brian Ogam amefunga 10.
Eh?
Brian Ogam mmoja wa Wolfsburg.
Eh, ashafunga Burundi mapema.
Yai bwana, huyu kijana bwana, inabidi Kenya tuongezewe pesa. Brian Ogam anafunga daily. Ni hapo inakaa hiyo bao.
Eh, yamepiga kitu kama ile ya Caicedo.
Bao inakaa Caicedo.
Eh?
Hii ya Brian Ogam.
Eh?
Eh bwana, Brian Ogam kama anaenda kapiga watu huko Bujumbura. Bwana, watu wa Kenya. Brian Ogam inabidi kama Wolfsburg iongeze pesa bwana. Waongeze pesa. Huyu striker hii AFCON 2027. Hii AFCON 2027 tuko na Brian Ogam. Wako tayari? Tuko na super striker Brian Ogam. Msema afunga nani?
Burundi.
Bujumbura.
Eh.
Ai.
Ogam, Ryan Ogam, mbona umalizi game?
Game gani hiyo?
Game ya Burundi.
Si game ni kuingia na kuweka. Si umeona bao imeshaingia hapo jamani.
Eh.
Dakika na dakika 5 hata sijakaa hapo. Hii Burundi ni gani? Hata tuko tunataka kuwapiga mingi. Leo tulisema hapana, tuliona dakika ya kwanza na wakapata red card. Tunasema no no no. Ni kitu tunataka ni W. Si bora tuende kwenu kuna kuja na win. Win tulikuwa tunataka bana, niliwaambia Ogam ni hatari, Ogam ni mbaya. Ogam akiingia ni nga nga. Hata Olunga ameona. Olunga hata anashangaa. Huyo Ogam anatumia mguu gani? Huyo Ogam hata goalkeeper mwenyewe anashangaa hiyo bao imeingia aje. Nimesikia hata anataka kutumia clip. Clip yenye hiyo bao imeingia juu hata anashangaa, alikuwa amekaa tu hivi tu anashangaa. Pile inapita aje hivi. Hata hajaruka. Hiyo mbao za kama huwezi ruka tu unaendea utavunjika mkono. Utavunjika mkono. Kama akifunga unakaa, unatulia. Anakufunga anamaliza, unatulia tu, game iendelee. Akisha kufunga ni hivyo. Bwana anakwambia Kenya kupigwa haiwezi pigwa. Hii Kenya kupigwa ni labda tupigiwe picha ama tupigiwe story. Sasa hii kupigwa labda angeta wewe. Ah.
Ah, Ogam.
Pira haikuwa inabamba la until Ogam akajoin. Tuliwaambia Ogam ndio bwana. Ogam ndio baba lao. Ameingia na ni nga.
Hey.
Nga. Bwana hii Burundi ni ndogo, hii ni timu gani hizi? Wanatuita hapa kwa nini? Mbona walituita huku? Sasa tulikuwa tunataka kupiga mingi hata. Tuliweza ni moja, ni one kodingli.
Ua, ua.
Ni one kodingli.
Amepeleka watu left, akarudisha watu right, akaambia kipa wewe umeshika sana.
Yote umeshika sana, umeshine sana.
Umeshika sana. Ai.
Weka nga katikati.
1 million dollar, 1 million.
Katikati yani hii ni Billionaire Club.
Kipa baki hivi.
Hii ni Billionaire Club.
Ara Ogam ndio huyo. Yeye Ryan Ogam.
Ai Ramo kama ba huyo.
Peleka watu wote.
Sasa angalia, mahaters watasema oh, Kenya imepiga Burundi na red card. Yaani sisi tunaingia uwanja kama tuko 11-11. Kwanza hata ni sisi ndo tunaoneangwa. Tunapewa red card mapema. Leo ni hao wamepatikana. Sisi tunakujua, sisi ni kushanda kumaliza kufinish. Kufinish ni sha sha. Niliwaambia hakuna hata bila red card. Hii timu tunaua hii Burundi. Wewe unajua Burundi? Hao si watu wa nini, wakawa tu. Watu wakawa na njugu sasa yao wanaweza piga. Hao wanajua kucheza football. Watu wakawa na njugu wanajua hata wangejaribu ujinga tu nunua hizo kawa zao. Mambo gani hizo? Sisi Kenya tuwezi pigwa zaidi. Ah? Tupigwe na nani? Oh.
Yes!
Before they change the maybe Kenneth
Brian Ogam. Brian Ogam, na nimekuambia McCarthy, sijui kwa nini unawekanga Brian Ogam bench. Mbona unaweka Brian Ogam bench? Na wanajua yeye ndiye anatuokoa.
Ryan Ramos hurls it, and that is unstoppable for the
Yeye ndiye ameshikilia Kenya. Brian Ogam, come on.
Can't do anything about that one.
Huyu ndiye anafaa kuwa anaanza game zote.
Lovely footwork, little bit of softening, a little picks him up.
Sio mnatuwekea Brian Ogam bench kila time. McCarthy, sikia McCarthy. Come on.
The top corner that time.
Amevuta suruali juu kama mtoto wa high school. Brian Ogam. Tight, ametuck in. Amevuta suruali juu kama mtoto wa high school. Come on, Brian Ogam.
Burundi 0, Kenya 1. The Harambee Stars have gone away from home and taken all 3 points away from the Burundi Swallows at the Intwari Stadium. Going into this game, Burundi had not scored in their previous 2 games, and now that is extended to 3 games. The only thing that they managed to put on the board, unfortunately, was a red card in the 6th minute. Bonfils Caleb Bimenyimana managed to get himself sent off in the 6th minute for violent conduct, putting Burundi on the back foot very, very early on in the game.
It did take a while for Kenya to get themselves into the game and actually capitalise on the man advantage, but they did so with 17 minutes to go through the Kenyan Chan hero Ryan Ogam off of the bench. The Wolfsberger striker scored with his left foot in the top left-hand corner from a brilliant pass from Michael Olunga to give the Harambee Stars all 3 points. As good as the result was for Kenya, it doesn't really do a whole lot for them in the group stages. Neither team can possibly get to the World Cup stages. Kenya do leapfrog Burundi now and are currently in third place with 12 points. Burundi now pushed down to fifth on 10 points, unfortunately for them. Neither side can catch either Ivory Coast or Gabon in the group standings. So that concludes my match report on the Burundi versus Kenya match. Let me know in the comments how you felt about the game. Follow me for more World Cup qualifiers and international break content.